Shule ya Sekondari Dodoma iliyopo katikati ya jiji la Dodoma inakabiliwa na ukosefu wa uzio, hali ambayo inakuwa kero kwa wanafunzi kipindi cha masomo kutokana na kuzungukwa na makazi ya watu na shughuli mbalimbali zinazoendelea. Mwenyekiti wa bodi ya shule Philbert Bagenda anabainisha kuwepo kwa changamoto hiyo.
Lakini changamoto kubwa tulio nayo katika shule yetu ni ukosefu wa uzio. Sasa ukosefu wa uzio, kama mnavyojua, shule yetu inazungukwa na wafanyabiashara, inazungukwa na hospitali, inazungukwa na barabara ambayo magari mengi yanapita. Kwa maana hiyo ni shule ambayo inahitaji uzio. Kwa nini tunahitaji uzio? Kwanza tunahitaji uzio ili kulinda usalama wa watoto wetu na hasa wanafunzi wanaoishi bweni ambao ni kidato cha 5 na 6 ambao ni mabinti. Lakini pia tunahitaji uzio wa shule hii ili kuzuia vitendo vya wizi wa mali za shule. Tatu, tunahitaji uzio kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki ya watoto wetu waweze kusoma na kufaulu vizuri mitihani yao. Lakini pia tunahitaji uzio kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye amehimiza elimu bure hapa nchini, lakini pia ametoa msaada mkubwa katika kujenga mabweni, katika kujenga madarasa, hususan katika Dodoma yetu ya sekondari. Kwa mwaka wa fedha wote tumepata bilioni 1.4 kwa ajili ya kukarabati shule yetu hii kongwe, lakini pia kwa ajili ya kujenga mabweni mawili ya wasichana na kwa ajili ya kujenga madarasa mawili pamoja na mabweni. Kwa hiyo kwa juhudi hizo sisi kama bodi tukasema ni vyema tuhamasishe taasisi zingine, wadau wengine na watu wote waliosoma Dodoma Sekondari miaka ya nyuma mpaka sasa waweze kutuunga mkono katika kujenga uzio huo.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Amani Mfaume anatoa rai kwa wadau wa elimu kushiriki kwa hali na mali katika kutekeleza ujenzi wa uzio huo.
Shule yetu bado ina majirani, wakati mwingine hutumia sehemu kwa ajili ya kufuga, kuchungia mifugo yao na hususan ng'ombe na vitu vingine. Tumeendelea kuwa na jitihada za kuhakikisha kwamba hawafanyi hivyo, lakini bado wameendelea kufanya hivyo. Lakini jitihada kubwa zimefanywa kwa sababu shule ni kongwe toka mwaka 1956 kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa na uzio. Na ndio maana tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu nahitaji kuwa na watu waliosoma Dodoma Sekondari. Kwanza kukubaliana na wazo lao waliolileta. Kuna kipindi walikuja akasema kwamba tunahitaji kuweka athari katika shule ambayo tulikuwa tumeisoma. Nataka tufanye 1 2 3. Lakini sasa sisi tunaenda kuwaomba sasa kutokana na kile walichosema, sasa waje wafanye kile ambacho walikuwa wanataka kufanya katika Dodoma Sekondari.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya Dodoma Sekondari wanataja changamoto wanazokabiliana nazo wakiwa shuleni hapo.
Kwa majina naitwa Tausi Ibrahim, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Dodoma, kidato cha tano. Shule yetu ina aina uzio wa shule. Changamoto tunazozipata kutokana na kutokuwa na uzio wa shule ni kwamba hapa shuleni kumekuwa na tatizo la kuingiliwa na wezi, muda wote wanaingia, hasa tukiwa madarasani, kule mabwenini wanaiba. Changamoto nyingine, kutokuwa na uzio wa shule, wanafunzi hutoroka mara kwa mara bila kuwa na kizuizi chochote. Hivyo tunaomba tuwekewe uzio wa shule ili tuweze kutatuliwa tatizo hilo la wanafunzi kutoroka shule. Kingine, kunapokuwa hamna uzio wa shule, wanafunzi tunakuwa hatuna ulinzi ambao unakuwa ni thabiti.
Kwa jina naitwa Rachel Mani Mwalwaka, ni mwanafunzi wa Dodoma Sekondari kidato cha tano. Shule yetu haina uzio na changamoto ambazo tunazipata kubwa sana ni wizi. Watu wanaingia wanatuibia, tukianika nguo wanaiba, wengine wanaingia wanaharibu rasilimali za shule, wanachomoa mabomba. Kingine magari yakiwa yanapita yanapiga kelele, watu washindwa kuconcentrate darasani. Alafu faida ambazo tutazipata kwa shule yetu ikijengewa uzio, kwanza kutakuwa kuna utulivu, kwa sababu tutakuwa tumeepusha zile kelele za magari, watu ambao wanaingia wanaharibu rasilimali pia itakuwa imepunguza, kwa sababu kutakuwa kuna uzio.